Mr. Kimotho, I have an interesting story here with me on my Daily Nation. That is on page 3. I really read. They say that stop shaving suspects against their will, Magistrate tells police officers.
Wow. So is it?
This is because in December last year, there is a story that went viral. There is a young person, a young man, alikuwa na dreadlocks.
Okay.
Akashikwa.
Yeah.
So after kushikwa, si walimshave.
Yeah.
And on the clip, I don't know how the clip ilisambaa, but the man looks so helpless. So now they have said that stop shaving suspects against their will.
I think maybe the judge should help us, eh? Na aitoe kama order, because unajua sasa anaitoa ni kama maybe a statement, maybe ya ku urge them.
Actually, it sounds like a statement, not like an order itself.
Yeah, it should come out like an order, because ilianzia wapi? Because haikuanzia sahi. It has always been there. Ukishikwa na polisi kama nywele yako ni mbaya, definitely jua definitely itaenda.
Itaenda. Na labda wewe ni kama unakumbuka Samson mwenye aliambiwa labda ni nywele ya familia Mr. Kimotho, then they get to shave you.
Wanataka kunyoa hadi akina Samson.
Yeah. Alafu tena radhi wapate.
So it is something that needs to be addressed, because ni kitu ambayo imekuweko, especially ukishikwa, definitely unajua utanyolewa. Then na pia the issue ingine ya wakati polisi wanaenda kufanya, that is their own patrol. Monday utawaona, Tuesday hautawaona, Wednesday utawaona, Thursday utawaona, lakini Friday utawaona wakifanya patrol.
Yeah, that's true.
Sababu wanajua ukiingiwa Friday utaambiwa sasa wewe tulia uko hadi siku gani?
Okay, that is Monday. So taka that is Friday, Saturday, Sunday, Monday.
Hadi Monday. Ukiangalia ile environment yenye unaenda kukaa pale ina kuthreaten. So hiyo ni tactic ambayo imekuwa ikitumika. So it's something that the judges now should help us.
Yeah.
Waitoe kama order. Waitoe vizuri kama order, and in fact maybe kama ni hiyo issue ambayo patrol imekuwa ikifanyika, that is Friday, na constitution imesema ufai that is after 24 hours unakuwa presented to the court. Pia wafungue kotini zikuwe zikifunguliwa Saturday kama huwa hazifunguliwi. I'm not sure about that. Ndio hiyo kakitu ifanye nini? Then hiyo order ingine pia pale waiweke pale. Si ati lazima mtu akienda na maybe na dreadlocks pale ama nywele yake imekaa vizuri, nini imekaa maybe venye hawa wanaona haikai vizuri.
Venye wao wanaona si venye wewe unaona.
Na ni hao wanaona hii, wewe nywele yako sio mzuri, unaenda pale unafanya nini?
Yeah. Unarudi ukiwa una nywele, Mr.
Huyo mtu ako na rights zake, ni vizuri
Kimotho.
kuiheshimu.
Actually ndio hiyo waliambiwa na huyo mwenye alivisit Kenya, wa Dutch, the rights of Kenyans. Yes, mi nimetaka kulea nywele, siwachane na mimi Mr. Kimotho.
Waachane na Samsons wa kizazi hiki.
Wachane na nywele za Samson na nywele za kina familia. Away from that, what do you have there?
So 10 billion.